Na ili uwe wa kwanza kufuatilia vipindi vyetu na uendelee kupata ladha ya vipindi vyetu, usisahau kuweka like, comment na subscribe. Fikisha chochote katika comment ambacho unacho, fikisha chochote, kama ni swali, kama ni lolote ambalo umejaliwa na Allah, fikisha ili uweze kupata vipindi vyetu pendwa ndani ya TV yetu pendwa Rais TV.
Rahman Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Waislamu, katika muda huu mchache napendelea kufikishieni ujumbe huu ambao nimewezeshwa na Allah kuufikisha hapa, nanyi nitakuombeni kuweza kuufikisha kwa watu ambao walioko manyumbani, ama kwa yule ambaye ataupata kwa njia ya WhatsApp, amfikishie mwenzie kwa kumrushia ujumbe huu. Uzagaze ujumbe huu kadri utakavyowezeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika muda huu mchache sana, mfinyo dakika chache, naenda kukufunzeni dua ambayo ni nzito sana. Ni dua ambayo ni nzito sana inayozoeleka kwa jina la Sayyidul Istighfar. Sayyidul Istighfar. Imepokewa kutoka kwa Shaddad bin Aus, Allah amridhie, Mtume juu lake rehma na amani amesema, njia bora kabisa ya kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu ni kusoma dua hii ambayo naenda kukusomeeni muda si mrefu. Kisha baada ya hapo Mtume akasema, iwapo mtu atasoma dua hii mchana kwa imani thabiti na akafa siku hiyo hiyo kabla ya jioni, atakuwa katika watu wa peponi. Yaani ikiwa mtu atasoma hii dua ambayo naenda kukufunzeni muda si mrefu katika nyakati za mchana, kisha akawa amekufa siku hiyo hiyo mchana kabla mchana haujamalizika, basi mtu huyu ataingia peponi. Mtume akaendelea akasema, na kama mtu atasoma dua hii usiku kwa imani thabiti na akafa kabla ya asubuhi, atakuwa katika watu wa peponi. Kwa kifupi, ikiwa mtu atasoma dua hii ambayo naenda kukufunzeni katika nyakati hizi, nyakati za mchana, kisha akawa amekufa siku hiyo hiyo mchana, basi mtu huyu anaenda peponi direct, hamna, yani ni direct. Na ikiwa labda atakuwa amefishwa usiku na katika usiku huyo huyo ndo akawa aliisoma hiyo dua, basi mtu huyu ataingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haijalishi nyakati gani. Tuchukulie kwa mfano, nimesoma hii dua saa 5 ya mchana, nikaja kufa saa 10. Ule muda wa saa 10 bado ni nyakati za mchana, pia fursa hiyo inakuwa bado ninayo. Kwa hiyo Muislamu yoyote yule, licha ya kuwa kichwa chake kina usumbufu mkubwa sana wa kuhifadhi, inabidi ajigore, ajisumbue kuhifadhi hii dua kama vile anavyohifadhi Suratul Fatiha. Yaani kwa sababu ni fursa. Tena hadithi sahihi, sio kusema ni hadithi ambayo ni dhaifu nini, inapatikana hadithi nambari 6306 Al-Bukhari. 6306 Al-Bukhari. Ni hadithi ambayo haina mchanga ndani yake. Hadithi bila shaka nimeshakuambia namba yake, bila shaka tunaenda moja kwa moja kuisoma dua yenyewe. Ni dua gani? Ni Sayyidul Istighfar, ndiyo jina la dua. Maana yake dhikri iliyo bora kuliko dhikri zingine zote za kuomba msamaha. Maana yake hii ndio iko juu ya dhikri zote za kuomba msamaha. Dua yenyewe ni hii ifuatayo. Ni mtu kusema Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Ni dua kidogo inaonekana ni ndefu, lakini sio ndefu sana.
Ukihifadhi ni nyepesi kabisa, maana yake haraka haraka. Allahumma anta rabbi, ewe Allah, wewe ndiye Mola wangu. La ilaha illa anta, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Khalaqtani wa ana abduka, umeniumba na mimi ni mja wako. Wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, na mimi niko juu ya agano lako na nakuahidi kadri niwezavyo. A'udhu bika min sharri ma sana'tu, najiweka chini ya ulinzi wako dhidi ya uovu ambao nimefanya. Abuu laka bi ni'matika alayya, ninakubali neema zako juu yangu. Wa abuu bidhambi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, na ninakubali dhambi zangu, kwa hivyo nisamee, kwani hakuna anayesamehe dhambi isipokuwa wewe. Basi baada ya kusoma haya maneno, ndugu zanguni, Allah anavuta dhambi, anavuta kabisa na anakuwekea garantii. Ukifa katika huo mchana ambao umesoma hiyo dua ni peponi kutokana na uzito wa haya maneno. Na ikiwa labda umeyasoma usiku kutokana na haya maneno ni peponi direct. Kwa hiyo ndugu zanguni, hii dua tujitahidi tuikamate insha Allah. Baada ya kuchukua rekodi hii ya muda mchache, insha Allah acha tufe tunachukua muda wa kuirudilia insha Allah, huenda Allah akaweka kheri tukaweza kuikamata kichwani insha Allah. Na kwa wale ambao watapendelea kufuatilia dua mbalimbali na mawaidha tofauti tofauti, wajielekeze katika channel inayopatikana YouTube inayoitwa Rais TV Nurul Islam, Rais TV Nurul Islam, au andika Rajabu Rehani, andika Rajabu Rehani, hapo utapata mada tofauti tofauti na dua mbalimbali ambazo zimehifadhika ndani yake. Kwa hiyo inshallah mmoja ndiye akamwite cameraman aje asimamishe ili tupate muda wa kurejelea dua yetu hii inshallah. Na faida nyingine ya nyongezo, faida nyingine ya nyongezo, faida nyingine ya nyongezo ni kwamba mtu hata kama atazidiwa nguvu na umauti, ikiwa labda umauti utamuelemea, utamuwea mzito zaidi, hata kama hatojaaliwa kutamka au kusoma dua ya kabla ya kufa. Dua ya kabla ya kufa mnaifahamu? Dua ya kabla ya kufa mnaifahamu? Hamuifahamu? Anasema Mtume juu lake rehma na amani, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yule ambaye neno lake la mwisho litakuwa ni la ilaha illa Allah ataingia peponi. Ndo dua ya kufa. Sawa? Na hii dua au mbinu au mambo ambayo mtu afaa kuyazingatia ili iwe ni sababu ya mtu kuwezeshwa kutamka ili neno la ilaha illa Allah wakati wa kufa, hiyo itakuwa ni darasa lingine inshallah. Hapana kufa kiolela olela tu. Sawa ndugu zanguni, hapana kufa kiolela olela. Hayo itakuwa ni darasa lingine ili tusifanye maada kuwa ndefu zaidi. Inshallah kwa wale ambao wataendelea kufuatilia inshallah watafaidika kwa mengi. Kwa kuwa siku hizi watu wanakufa kufa ovyo ovyo, Sheikh. Leo zama ambazo tumefikia, mtu akitamka la ilaha illa Allah anaonekana mtu wa ajabu sana wakati wa kufa kwake. Lakini inshallah Allah akituwezesha tutasoma kwa pamoja baadhi ya mambo ambayo mtu atayafanya kama sababu huenda ikawa ni fursa yeye kuwezeshwa kutamka neno hili la la ilaha illa Allah. Sawa ndugu zanguni. Kwa hiyo nasoma mara ya mwisho hii dua tena, Sayyidul Istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Kwa hiyo inshallah dua ni hii.
Allah tunamwomba tuwekewe wepesi wa kuweza kuisoma usiku na mchana kwa kila siku, ili nasi tuwe ni miongoni mwenye kutafuta fursa ya kuingia katika pepo yake tukufu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwezeshe katika sababu hizi ambazo tutazifanya za kusoma dua kama hizi, iwe ni sababu za yeye kutuhurumia na kutuingiza katika pepo yake tukufu ya Firdaus. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala rasulina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.